Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Jana katika darasa letu tarehe 9 Ramadhan mwaka 1446 Hijiria hapa Masjid al-Aqsa au Makonde, aya tuliyoizungumza kiasi ilikuwa ni inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, hakika ya wacha Mungu watu wema peponi mbele ya Mola wao, kwa Mola wao watakuwa na neema nyingi sana. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, qala almufassirun afanusawi baina haulai wa haulai fil jazaa, hivi itakuwa sawa kati ya watu wema na watu wabaya katika malipo? Hapana. Sasa tukafika pahala tukawa tunaeleza, je, tunaambiwa peponi kuna mahurul ain, na kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jana tulisoma katika hadithi hapa, wale ambao wanakwenda sokoni wanarudi wamekuwa wazuri, na wao wanawakuta wake zao wamekuwa wazuri. Nimerejea, kuna kitabu kinachoitwa Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Shamsuddin Abu Abdillah Muhammad ibn Abi Bakri ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Amezaliwa mwaka 691 Hijiria, amefariki mwaka 751 Hijiria. Kimechapishwa na Daru Ibn al-Jawzi ya Cairo, ni chapa ya mwaka 2006 sawa na mwaka 1427. Katika kitabu hiki Hadil Arwah ila Biladil Afrah, katika mlango wa 55 akasema fi dhikri nikah, babul khamis wal khamsun fi dhikri nikah ahlul janna wa wat'ihim wattidhadhuhum bidhalika akmalu ladha wa nazahatu dhalika anil madhi wal mani wadhaf wa annahu la yujibu ghusla. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu hiki ukurasa 214 chapa hiyo ya Daru Ibn al-Jawzi ya mwaka 2000 na anasema babul khamis wal khamsun, mlango wa 55 unaoelezea watu wa peponi watakavyooana na watakavyokutana kimwili na raha watakazozipata mume na mke. Na peponi wanamume ama wanawake hawatokuwa na manii wala madhii, na itakuwa peponi mwanamume hachoki katika tendo la ndoa. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anasema qila, aliulizwa, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, anafdhi ila nisaina fil janna, je, tutakutana kimwili peponi na wake zetu? Faqala, Mtume akasema, inna rajula, hakika mwanamume mmoja we peponi, la yasilu fil yaumi, atakutana kimwili kwa siku na wake zake, ila miati adhra, vigori 100, wote anapiga nao mzigo mechi 100. Mwanangu wewe, hamna alkasusi huko, andaa alkasusi hapa hapa.
Wa isnaduhu sahih. Tumeelewana ndugu zangu? Mi'atu adhra kwa siku, yani mabinti bikra 100 kwa siku unapiga mara moja, unakwenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, na hujachoka, hujaenda gym. Umeelewa mwamba? Tumeelewana? Wa isnaduhu sahih. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, sikilizeni jamani, peponi raha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yu'ta almu'minu fil janna, atapewa mu'mini wa kiume peponi quwwata kadha wa kadha, nguvu ya kiume hivi na hivi, minal jimaa, katika tendo la ndoa. Wasahahahu Tirmidhi. Ndugu zangu, hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu sami'a an-nabiy yuhaddithu annahu yuhaddithu annahu sami'a Rasulullah. Abu Umama anasema alimsikia Mtume anasimulia, wasuila, akaulizwa peponi, hal yatanakahu ahlul janna, je, watu wa peponi mahur laini na waume zao watakutana kimwili? Qala, Mtume akasema, sikiliza mwamba huo, bidhakarin, mwanamume atakuwa na nguvu za kiume, la yamalu, hachoki, wala wa shahwatun la tanqati, na hamu ya tendo la ndoa haiishi. Dahman dahman, pigo pigo la nguvu. Mtume huyo sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri? Sasa wewe hapa unakunywa alkasusi, unapoteza muda. Tengeneza alkasusi hapa kwa ibada. Alkasusi, fanya khairat, Quran, nyiradi, istighfar, salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, sadaqa, fanya mambo mbalimbali, unakwenda kupambana na hawa wanakusubiri wewe. La ilaha illa Allah. Abu Umama radhiyallahu anhu, hadithi ya tano. Abu Umama anasema, an Abi Umama anna Rasulullah, imesimuliwa na Abu Umama, hakika mtume wa Allah, suila, aliulizwa swali hili. Na maana hata zamani masahaba walikuwa na maswali kama vile tatatata vile, wakamuuliza ayujamiu ahlul janna, je, watu wa peponi watakutana kimwili? La ilaha illa Allah. Mtume akasema dahman dahman, watapambana, itakuwa ni pigo la nguvu. Dahman, pigo la nguvu. Walakin, lakini huko peponi, la maniya, mwanamume na mwanamke hawatoi manii, wala munya, wala hakuna nini, wala madhi. Qala almufassirun la maniya la inzala, mwanamume hatotoa manii, wala mauta, wala hakuna kuchoka. Maanake mtu akiwa amefanya lile tendo akichoka anakuwa kama kafa kalala. Peponi ni hivi hivi tu, bado mnatazamana namna hii. Mwanamume ana urefu mita 34, mwanamke 34. La ilaha illa Allah, hatari hapo. Hadithi hiyo unarejea kitabu kinachoitwa Hadul Arwah, hiki hapo, Hadul Arwah ila Biladil Afrah, yani changamsho la roho linalowahamasisha watu kukimbilia katika miji ya furaha. Mji wa furaha ni wapi? Peponi. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine anasimulia Abu Huraira ya sita, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam suila, Mtume aliulizwa, hal yamassu ahlul janna aljanna ahlul janna azwajahum, je, wanamume wa peponi watakutana kimwili na wake zao? Qala, Mtume akasema naam, Bidhakarin la yamallu, watakutana na maumbile ya mwanamume ambayo hayachoki. Wa farjun la yahfa, na mwanamke atakuwa hachoki. Wa shahwatun la tanqati'u, na shahawa ambazo hazitokwisha. Rawahu Ibnu Abi Dunya fi sifati aljanna hadithi ya 270, wa Abu Nuaim fi sifati aljanna hadithi ya 366. Qala al-Haythami rahimahullah. Hapa ndugu zangu tunapata mafundisho kwamba hiyo ndio tulisema tutakuja kuizungumza leo kwa muhtasari. Kwa muhtasari, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin naim. Kwa ina maana hawa wanawake wa hapa duniani watakwenda kubadilishwa, Mwenyezi Mungu atawabadilisha zaidi ya mara 70, watakuwa wazuri sana sana. Na kama wale wanawake waliokuwa duniani ambao ni wanawake wema wameingia peponi kwa matendo yao, wakibadilishwa, kwa mfano wakarudishwa duniani na wanamume wakarudi kuwepo, watasema hawajapatikana kuumbwa wanawake kama hawa. Hiyo peponi. Ndio maana kuna sura inaitwa Taghabun. Taghabun ina maana kuna baadhi ya wanawake wataolewa na waume wema wakati mume amekwenda motoni, na kuna wanawake wanaume watakwenda peponi wakati mkewe amekwenda motoni, atakuta wanawake wengine wema. Sasa Allah ndiye akasema, afanaj'alul muslimina kal mujrimin, je, hivi tutawalipa sawa Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika malipo? Ma lakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi mpaka mnadhania hivyo? Wanaulizwa makafiri, nyie makafiri, mbona hamna akili? Mbona mnadhania hivyo? Am lakum kitabun fihi tadrusun, ama nyinyi makafiri mna kitabu ambacho mmekuta habari hizi kwamba anayemtii Allah atakuwa sawasawa na anayemuasi. Qala al-Qurtubi rahimahullah, alakum kitabun tajiduna fihi al-muti'a kal'asi, ama nyinyi makafiri mna kitabu ambacho kimewadanganya kwamba anayemtii Allah malipo yake yatakuwa sawasawa na aliyemwasi Allah. Inna lakum fihi lama takhayyarun, hakika haya mnayoyachagua, maana yake ni kwamba haya mnayoyachagua ni matashi yenu nyinyi wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumi alqiyama inna lakum lama tahkumun. Am lakum aymanun, ama ninyi mna viapo mmepeana na Mwenyezi Mungu, uhudun wa mawathiq, mna viapo mmepeana na Mwenyezi Mungu tena muakkada wa baligha, kwamba Mwenyezi Mungu atawafanyia hawa wema hivi na hawa waovu watafanyiwa kama walivyofanyiwa hawa wema. Inna lakum lama tahkumun, hakika hayo ni mawazo ambayo mnayohukumu sio yenu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumi alqiyama inna lakum lama tahkumun. Allah akasema, salhum Muhammad, waulize. Salhum, qala al-Qurtubi, sal ya Muhammad haulai almutaqawwilina alayya, ebu waulize hawa wanaonizulia mimi, almutaqawwilina alayya, wanaonizulia mimi Mungu. Ayyuhum bidhalika zaim, ayyuhum kafilun bima taqaddama dhikruhu, yani ni yupi anachukua dhamana kwa hayo yaliyoelezwa kwamba mtu mwema atakuwa sawasawa na mtu mbaya. Mtu mwingine anasema bana, kwanza nyinyi mnaoswali na sio tusioswali sawa sawa tu, mnaoswali waongo, si bora mimi sio swali, mbona mimi sio swali, hebu achana na mimi bwana. Kila mtu na moto wake, kila mtu na kaburi lake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema salhum, salhum ya Muhammad, waulize.
Sali ya Muhammad haulai almutaqawwilina alayya, waulize hao wanaozisingizia, ayyuhum bidhalika, ni yupi kati yao kwa madai hayo, zaimun alkafilu, atakayekuja kuwatetea kwamba walioyasema ni ya kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema am lahum shurakau, ama wao wanao wasaidizi, washirika wao, waungu wanaowadai watakaokuja kuwatetea. Kama ni hivyo, falyatu bishurakaihim, wawalete hao waungu wao watakaokuja kuwatetea, in kanu sadiqin, ikiwa ni wakweli katika madai yao. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anakuja katika hii aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema yauma yukshafu an saqin, yauma yukshafu an saqin, siku itakapokuwa hali nzito, siku hiyo itakuwa hali nzito. Wayudauna ila sujud, wanadamu wote wataitwa wasujudu siku ya Kiyama. Mimi nipo na wewe upo na wengineo wapo. Wayudauna ila sujud, wataamrishwa wasujudu. Fala yastati'una, hawatoweza kusujudu. Siku ya Kiyama tutaambiwa tusujudu. Sasa wale ambao wamekufa bila kusali na walikuwa hawasujudu, hawajawahi kusujudu, wamekufa bila kusali, ukichanganya hao makafiri, yudauna ila sujud, wataambiwa wasujudu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma yukshafu an saqin, Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema yukshaf kaannahu qala yauma yukshafu, yauma tukshafu alqiyama an shidda, siku kitakapoonyeshwa kiyama kutokana na uzito wake, watu sikio itakuwa ni hali nzito sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Abu Musa anasema hadathani abi, anasema samitu Rasulullah yaqul, Mtume anasema idha kana yaum alqiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, idha kana yaum alqiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, muthila likulli qaumin ma kanu yaabuduna fi dunya, watafananishiwa watu vile walivyokuwa wakiviabudu duniani. Idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, muthila, watu wataletewa siku ile, ma vitu ambavyo ng'ombe, mbuzi, makatuni, masanamu, mizimu, mapori, vitu gani, yaabudun, ma kanu yaabudun, vile ambavyo walivyokuwa wakiviabudu duniani. Fayadhhabu kullu qaumin ila ma kanu yaabudun, kila watu watakwenda kwenye mzimu wake. Kuna watu watakwenda kumwabudu ng'ombe, watakwenda kwenye ng'ombe pale, mwingine watakwenda kwenye makatuni. Wayabqa ahlu tawahhud, watabakia Waislamu wema, watu wema. Fayuqalu lahum, wataulizwa, ma tantadhirun, nyie mnasubiri nini? Wenzenu si wameshakwenda kwa waungu wao? Waqad dhahaba nnasu, mbona wengine wameshakwenda? Fayaquluna, wale Waislamu watasema, inna lana rabban, sisi tunaye Mungu, kunna naabuduhu fi dunya, tulikuwa tunamwabudu duniani, wala mnarahu, bado hatujamuona. Sisi tuna Mungu tulikuwa tunamwabudu duniani, hatujamuona. Kwa maana kwamba hao waliokwenda kwenye ng'ombe, vitu gani vitu gani, mizimu hao, sawa. Qala, wataulizwa, wataarifunahu idha raaitumuhu, huyo Mungu mwenyewe mkimuona mtamjua? Fayaquluna, watasema naam, tukimuona huyo Mungu tutamjua, yule ambaye tulikuwa tunasema kila siku iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, tutamjua. Fayuqalu, wataambiwa, kaifa taarifunahu wa lam tarauhu, mtamjuaje wakati hamjamuona? Qalu, watajibu, innahu la shabiha lahu, Mungu tuliokuwa tunamwabudu sisi hafanani na chochote. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu tuliokuwa tunamwabudu hafanani na chochote. Haya, watakaposema tulikuwa tunamwabudu Mungu ambaye hafanani na chochote, fayukshafu lahumul hijab, wataondolewa pazia.
Fayandhuruna ila Allahi taala, wote waumini watamuona Allah. Fayakhiruna lahu sujada, wote watakwenda chini kusujudu. Watabqa aqwamun, lakini kuna watu watabakia, dhuhuruhum, migongo yao, mithlu sayasi albaqar, kama vile mifupa ya ng'ombe. Kuna watu hataweza kusujudu. Fayandhuruna ila Allahi taala, watakuwa wanataka kusujudu, wanamwangalia Allah. Fayariduna sujuda fala yastati'un, watataka wasujudu hawatoweza. Ndio maana Allah akasema yauma yukshafu an saqin, siku itakapoletwa hali nzito, siku ya Kiyama, wayudauna ila sujud, na wataitwa watu wa sujud, fala yastati'un, hawatoweza kusujudu. Hii itakuwa ni nzito sana sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaambia wale watu waliosujudu, ibadi, enyi waja wangu mlionisujudia leo Kiyama, irfa'u ru'usakum, inueni vichwa vyenu, faqad ja'altu badalan kulli rajulin minkum rajulan min alyahudi wan nasara fi nnar, nimeshafanya mbadala, kila muumini mmoja nimemchukua Yahudi na kila muumini mmoja nimemchukua Nasara. Pahala ambapo ni mu'min alinsujudia duniani mpaka anakufa, pahala pake motoni, na kwenda kumweka Yahudi na Nasara. Rawahu al-Bukhari fi kitabi tafsir, hadithi 4919, ni mlango wa pili. Yauma yukshafu an saq wa yud'auna ila sujud fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa yamedhalilika. Qurtubi akasema dhalila mutawadhi'a, macho yao yatakuwa yamekuwa na unyonge, tena wanaonekana watu wa chini. Tarhaquhum dhilla, wamepatwa na fedheha, aibu, fedheha, aibu. Qur'ani inajibu waqad kanu yud'auna ila sujudi, hawa walikuwa wanaitwa kwenda kumsujudia Allah fi dunya. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Walikuwa wanasikia kila siku mara tano, kila siku adhana mara tano. Waqad kanu yud'auna ila sujudi, walikuwa wanaitwa kila siku mara tano. Nyumba mlango wake na msikiti vimeelekeana, haswali. Duka ameelekeana na msikitini, haswali. Nyumba ipo jirani na msikiti, haswali. Shule ipo karibu na msikiti, haswali. Mpaka ndugu zetu wafanyabiashara wa Kiislamu ambao wana makampuni ya petrol station, wallahi wameweka musalla katika makampuni yao, sehemu za kusalia, mpaka hata huku njiani tunapokwenda, sawa, njia za sijui barabarani kwenda Morogoro kwenda, baadhi ya ndugu zetu wameweka. Ukienda pale Kange pale radio station, pale Kange stand ya Tanga kuna petrol station pale, kuna Lake Oil, kuna msikiti. Ukienda hapa maeneo ya Kibaha sijui kuna Oilcom, wameweka sehemu ya kusalia, sawa. Nataja sehemu ambazo nimepita nimeona, maana yake ni kwamba wanajiondoa. Ukienda hapa Kigamboni kuna baadhi ya watu wa makampuni wameweka sehemu za kusali. Hapa Kariakoo kuna baadhi ya majumba yana musalla, yana musalla. Ukienda pale Uhuru China Plaza kuna musalla. Ukienda hapa Nyamwezi hapa kwa Sunderland kuna musalla. Si ukienda wapi kuna musalla. Una hoja gani ya kuacha kusali? Kariakoo misikiti mingi sana. Na sisi neema Tanzania tulionayo Waislamu wa Tanzania, wallahi tusije tukalaumu kwa lolote. Wallahi adhana zinasomwa usiku kucha Tanzania, zinasomwa adhana mpaka nyakati za swala, maimamu wanaposwalisha sauti zinasikika. Kweli si kweli?
Serikali ya Tanzania, jazaha Allahu khairan, Allah walipe khairi serikali yetu. Unakwenda kuswali salatu alfajiri, unasikia msikiti huu, msikiti huu, msikiti huu. Wengine adhana ya kwanza misikiti mingine Dar es Salaam anaanza kutoa mawaidha kuanzia saa 10. Kitanda jeneza, shuka sanda, ukiupa mgongo ukuta wa kaburi, ukifanya nini fanya hivi. Wala hakuna askari wa polisi wala kiongozi wa serikali amepata kuwaambia acheni kufanya hivyo. Tunafanya kwa uhuru ambao maana yake ni kwamba serikali inasema fanyeni ibada mnavyotaka. Waislamu mmerogwa wapi kuacha kusali? Mmerogwa wapi? Nani kawaroga? Mtu mmoja anasema, shekhe, nifanyie dua. Namuuliza, mbona usali wewe? Tena muuliza, umekwama wapi mwanangu? Wapi umekwama? Anasema, da shekhe, wallahi nahitaji dua, wallahi. Sema tu shekhe, sema shekhe, hiyo dua unaweza kunifanyia kwa shilingi ngapi? Wallahi ananiuliza hivi, unaweza kunifanyia kwa shilingi ngapi? Eti nimfanyie dua ya kuswali kwa hela. Nikamwambia ngoja nimpige huyu. Mwenyewe akikiona hichi kipindi atakuwa anaangalia, anasema la, Sheikh Rusaganya ananiumbua, simtaji jina. Nikamwambia sasa sikiliza, naomba uniletee ndimu sita. Ndimu sita. Halafu uniletee mkaa kilo 1. Halafu ulete na kuku jogoo yule rangi nyekundu nyekundu alionenepa nenepa wale wa Kariakoo wa shilingi 30,000 wale, mlete mmoja. Halafu lete mchele kilo 2. Halafu na mafuta ya alizeti lete lita 1. Alafu naomba na 100,000. Akasema Sheikh, wallahi nitakuletea, sema tu lini utafanya hiyo dua. Nikamwambia umeliwa wewe, nikufanyie dua kwa ajili ya kutokuswali? Umeliwa. Nini tena? Tumeelewana ndugu zangu? Sala. Eti mtu aombewe dua kwa sababu haswali. Sasa ile hela si ningempiga? Lakini wallahi kwa Mungu ningeulizwa, wallahi ningeulizwa kwa Mungu, wallahi ningeulizwa, na ingekuwa fedheha, ingekuwa fedheha kubwa siku ya Kiyama. Fedheha ingekuwa nzito. Yani unamsomea dua mtu ambaye hataki kuswali, ndimu sita, sijui vitu gani, vitu gani, vitu gani. Ndugu zangu, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Wallahi hawa niliotaja baadhi ya maeneo, yani katika viwanda vyao, maeneo yao ya kazi, nazungumza ni sehemu ambazo nimepita kufanya ibada. Wameweka yeye mwenyewe tajiri amejenga, wewe uswali, akuwezeshe wewe. Kama ni mfanyakazi Mkristo ameajiriwa pale, haimuhusu, sawa, lakum dinukum waliya dini. Lakini Muislamu upo pale, bosi wako amekuajiri pale, husali, utamwambia nini Allah? Maji yapo ya kutosha, yapo ya kutosha, yapo ya kutosha. Inakuwaje? Na baadhi ya ofisi nyingine za serikali, ofisi nyingine za serikali wana sehemu za kuswalia. Na nilizungumza jambo ambalo ni kweli, nawapa hongera serikali, kitu ambacho ni kweli, ni kweli. Sasa baadhi ya wafanyakazi serikalini wakiacha kuswali wao, ndugu zangu, chukua kwa mfano nyinyi ambao mnaofanya biashara Kariakoo sokoni hapo, una hoja gani ya kuacha kusali? Kuna Idrisa, kuna pale juu ya Idrisa, kuna hapa China Plaza, kuna Kipata, kuna Qiblatain, kuna Manyema, kuna hapa Sunderland Musalla, kuna Lumumba kule siku hizi, kuna Manyema, kuna hapa kwa Sheikh Nuruddin Ash-Shadhili rahimahullah, kuna hapa Umar bin Khattab Jangwani, kuna hapa Makonde Al-Aqsa. Una hoja? Una hoja? Kwa nini usiswali? Tena maji ya bure, maji ya bure, maji ya bure, swali. Na unapigwa na feni kiyoyozi. Kuna msikiti wa Mtoro pale, kuna Kitumbini kule kwa Al-Habib, Allahu yahfadhu, kuna pale Masjidi Sunni, kuna msikiti wa Ibadhi, kuna Ngazija. Sasa wayudauna ila sujudi, Wataitwa kusujudia, fala yastati'un. Waqad kanu yud'auna ila sujud. Qala Ibrahimu at-Taymi indama fassara qawlahu ta'ala waqad kanu yud'auna ila sujud, walikuwa wakiitwa kwenda kusujudu, wahum salimun. Qurtubi akasema muafunan asiha, walikuwa na afya. Qala Ibrahimu Taimi, Ibrahimu Taimi akasema yudauna bil adhani wal iqama, walikuwa wanaitwa kwa adhana na iqama, fayabaunahu, wanakataa. Qala Said ibn Jubair, Said ibn Jubair rahimahullah akasema kanu yasmauna hayya ala al falah, hayya ala al falah, hayya ala al falah, hayya ala al falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ha? La ilaha illa Allah. Fa idha jaat at-tammatu al-kubra. Hii aya tumeisoma leo pale Qiblatain. Mmesikia watu walivyopiga kelele? Hiyo ni transformer. Sasa Qur'ani inasema itakapokuja kiyama. Kiyama inatisha. Hii ni transformer tu. Sasa hivi mafundi watarekebisha TANESCO. Sawa. Je, kiyama yenyewe ikitokea itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana, tujitahidi sana. Haya, Allah anasema yudauna ila sujud fala yastati'un. Haya, anasema wakana Rabi' ibn Khaytham, alikuwa Rabi' ibn Khaytham katika watu wema, qad fulija, alikuwa amepatwa na ugonjwa wa kupooza sehemu ya mwili. Wakana yuhada baina arrajulain, alikuwa anakokotwa kati ya watu wawili, ila almasjidi, kwenda msikitini, anakwenda msikitini. Faqila, akaambiwa siku moja, ya Aba Zaid, wewe Abu Zaid, lau sallaita fi baitika lakanat laka rukhsa, bora ungesalia nyumbani kwako ungekuwa na rukhsa. Faqala, akasema, man samia hayya ala alfalah falyujib, man samia hayya ala alfalah falyujib walau habwa, atakayesikia anaitwa na adhana, hayya ala alfalah, njoni kwenye kufaulu, falyujib, ajibu, walau habwa, angalau kwa kutembea. Waqila li Said ibn al-Musayyib, Said ibn al-Musayyib rahimahullah aliambiwa, inna tariqan yuridu qatlaka fataghayyab, kuna mtu yuko mlangoni hapo anataka kukuua, kimbia. Faqala, akasema, abihaithu la yaqdiru Allahu alayya, je, nikimbilie pahala ambapo hata Mungu hawezi kunifata? Faqila lahu ijlis fi baitika, kaa nyumbani kwako usitoke. Faqala asma'u hayya ala alfalah fala ujib, nasikia hayya ala alfalah nisitoke. Waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadharni wa man yukadhibu, fadharni, qala al-Qurtubi fadani. Angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, mnausikia upepo unaoingia huko? Mnausikia upepo? Huu upepo ni feni au upepo? Nani kauleta? Allah. Angalia, panasomwa maneno ya Allah. Manake Allah amemwamrisha malaika wa upepo, ingiza upepo kwa waja wangu, wanasikiliza maneno yangu hapo. La ilaha illa Allah. Sasa fadhalni wa man yukadhibu bihadha alhadith, Muhammad, niache na hawa wanayoyapinga haya maneno, bihadha alhadith, wanayoipinga Quran, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, nitawapa muda wa kuishi na wataendelea kuasi. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun sanaakhudhuhum ala ghaflatin wa hum la ya'rifun fayu'adhabun, nitawaadhibu, nitawapa muda kwa muda. Ina maana kwamba wakasema kullama ahdathu khati'atan jaddadna lahum ni'matan wa ansaynahum alistighfar, kila mtu anapofanya madhambi Watu wanafanya madhambi, wanaacha kusali, wanalewa, wanaiba, wanafanya uchafu, wanafanya zinaa, lakini unakuta wana afya nzuri, mambo yao mazuri. Ujue aya hii inasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, nitawapeleka polepole hatimaye kuchukua roho zao na kuwaadhibu katika hali ambayo hawakuitarajia. Qala Sufyanu Thauri rahimahullah, nusbighu alaihim ni'ama wa nunsihim shukra, tutawapa neema na tutawaghafilisha na kushukuru. Ndio maana unamkuta mtu hasali, hasali, hafungi, anaona mambo yake yanakwenda vizuri, lakini mtu ikifika muda wa swala anamwacha mwenzake dukani, bana wewe bakia, mimi nakwenda msikitini, nikirudi naye ubakie. Anafanya biashara kwa tabu, wateja wanakuja kwa tabu, anasema hawa watu bana, muda wa kazi ni kazi tu, wewe unakwenda kusali, unakwenda kusali, hapa kazi, tafuteni riziki nyinyi, mambo ya kuswali kuswali. Yani Mungu anamrudisha kwa zile neema mpaka anasahau. Sasa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah akasema wa umli lahum umhilhum wa utilu lahumul mudda, nitawapa muda wa kuishi, nitawapa muda wa kuishi. La uajiluhum bilmauti, sintowaharakisha kuwaua. Ndio maana unakuta kuna makafiri duniani wanaua sana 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 sana, wala Mungu anawaacha tu taratibu taratibu. Mwenyezi Mungu anajua namna gani anaweza akawaadhibu adhabu ambayo wa umli lahum inna kaidi matin, nawapa muda wa kuishi. Qurtubi akasema ay umhilhum wa utilu lahumul mudda, nitawapa muda wa kuishi. Sawa, nitawapa muda wa kuishi, lakini inna kaidi matin, inna adhabi laqawiyyun shadid fala yafutuni ahadun, hakika adhabu yangu ni kubwa nzito. Fala yafutuni ahadun, hatoniponyoka yoyote, hatoniponyoka yoyote. Allah anamwambia mtume kumliwaza, am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, ama Muhammadi unawaomba hela, unawaomba malipo, kwa hiyo kutokana na hayo malipo unaowaomba yamekuwazidia eh? Mitume walikuwa hawalipwi hela, walikuwa hawalipwi hela, walikuwa hawana mshahara, hawana allowance, sawa, au masahaba. Lakini sasa shehe, basi hata wewe unataka hela, siwe kama mitume tu. Kodi ya nyumba nitaitoa wapi? Eti mnasemaje hiyo? Kweli si kweli? Eti mnasemaje shehe? Sema bana shekhe, wewe ni shekhe man. Am tasaluhum ajran, ama unawaomba malipo, fahum min maghramin muthqalun, wamezidiwa na gharama. Sema sasa shekhe, unaiona hii aya? Wewe fanya ibada tu, ukishafundisha umeswalisha, wala dhalin, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, ukishaadhini hayya ala salah, ukimaliza ondoka tu, usiombe hela. Sema kwa mchezo wewe, hiyo daladala nitaipanda na adhana. Wewe utoke Mwandege mpaka hapa, usema bana mimi ni imam, mimi ni imam na huyu ni mwadhini wangu bana, tumetoka Mwandege. Ah, baba unazingua. Makonda wenyewe anambia baba unazingua, adhana peleka kule stendi. Atakwambia adhana peleka stendi, hapa hela. Tumeelewana jamani? Sasa mwisho Mwenyezi Mungu kama alimuonea mtume huruma, am tasaluhum ajran, Allah alikuwa anajua kwamba mtume haombi, hawaombi hela. Am tasaluhum ajra, ha? Ai, Qurtubi akasema am taltamisu minhum thawaban ala ma tad'uuhum ilayhi min al-iman billah, ama wewe unatarajia thawabu kwa huo ulingano unaowalingania kumwamini Allah. Fahum min gharamati dhalika, kwa hiyo wao kutokana na gharama ya kuwaomba, muthqaluna lima yashuqu alaihim min badhli almal, wamezidiwa kwa sababu wanatoa mali. Am indahumul ghaib fahum yaktubun, ama hao watu wana elimu ya ghaibu, kwa hiyo wao ndio wanaandika thawabu.
Am indahumul ghaib, Qurtubi akasema ay ilmu ma ghaba anhu, ama wao wana elimu ya ghaib, fahum yaktubun, ayanzilu alaihimul wahyu bihadha alladhi yaqulun, hayo wanayoyadai hao watu makafiri wanateremkiwa na wahi, sio kweli, sio kweli. Ina maana ni jeuri tu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analiwazwa kwamba hicho unachokifanya upo sahihi. Ndugu zangu, waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun, waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Unaitwa na adhana siku zote, huendi kusali, utamwambia nini Allah? Mwamba, itakuwaje? Itakuwaje? Yaani adhana hii ndio nimeipiga hapo, sijafutari. Je, nikijafutari si hatari? Pumzi ishajaa na chai na uji na futari ya miogo hapo, ukienda unakwenda juu tu hapo. Hiyo ni adhana ya saumu. Tumeelewana vizuri? Waqad kanu yud'auna ila sujudi, walikuwa wanaitwa kumsujudia Allah. Said bin Jubair katika Kibaru Tabiina akaitafsiri aya, kanu yasmauna hayya ala alfalah fala yujibuna, walikuwa wanasikia hayya ala alfalah hawajibu. Allah Allah, Waislamu wenzangu, popote pale watakapofikiwa na Mahasin TV, waanze kusali kabla roho hazijatoka, waanze kusali kabla roho hazijatoka. Wallahi, mtu mmoja, mtu mzima anakufa, roho inatoka, hajawahi kufunga, hajawahi kufunga, hajawahi kusali. Mtu mzima roho inamtoka, anapiga kelele kitandani, ananyenyuka, watoto wake wamemziwia kitandani, anapiga kelele mpaka roho inatoka, kinyesi kimemtoka, na kinyesi kilichotoka cha rangi ya njano na kijani. Hayo ni maelezo yameelezwa na mwanaye. Sema, Shekhe, naomba husnul khatima kwa baba, tuliyoyaona sio mazuri. Ni mtu mzima, alikuwa hafungi, hasali hasali hasali. Na hao tuko wengi, tuko wengi. Wakati Radio Khair inafanya kazi hapa, Nilikuwa na kipindi cha mchana. Siku moja kulikuwa kuna maswali ya live, inapigwa simu kipindi time kama hii, mkoa mmoja, wilaya moja, sitaki kuitaja. Sheikh, salamu alaikum. Sikuipokea ile simu. Mwisho wakati huo nilikuwa nafanya kipindi na mtangazaji mmoja, nikampa ishara, akaweka kasida, nikamtumia message nipigie simu, nilikuwa online. Basi akapiga simu, nikamwambia unasemaje? Nasema maana shekhe, nipo hapa mkoa fulani, tupo makaburini, huyu maiti tunayemzika sasa hivi, kila akielekezwa kibla anakataa maiti, anageuka mwenyewe. Kila akielekezwa kibla anageuka mwenyewe. Mwisho watu wale walioko kaburini wamesimama, wameondoa ile shuka huwa inafunikwa, wakamwambia shekhe alikuwa anasimamia mazishi, shekhe, maiti kakataa kuelekea kibla. Shekhe akasema mnasemaje? Watu ndio kusogea karibu na kaburi. Shekhe akamwambia jamani, mtavunja kaburi, mtabomoa, mtabomoa. Shekhe akawaambia amuelekezeni kibla. Akaelekezwa kibla kama tunavyozika Waislamu, mwacheni, weka mawe mgongoni. Yakawekwa mawe mgongoni mwa maiti. Wallahi yule maiti kageuka mwenyewe kibla, akakipa mgongo. Ishara gani hiyo? Ishara gani hiyo ndugu zangu? Hatari. Kwa nini anakataa kibla na ni Muislamu? Na Waislamu wamemfanyia mambo yote, wamemvisha, wamemwosha, wamemvisha sanda, wamemsalia na wanakwenda kumzika, kibla hataki. Hii hatari ndugu zangu. Tusali, tufanye ibada, tuache maasi. Watu wanazika makaburini, wanazika makaburini. Amedondoka nyoka, alhabibi, nyoka katoka juu. Yule nyoka amekuja amedondoka katikati ya kaburi, akaingia ndani ya kaburi. Wale watu walihamalika, Yule nyoka hakuwa na time na mtu, akaingia kaburini. Swali, amekwenda kufanya nini kule? Haya yote watu huwa hawayaamini. Si uyaamini haya? Subiri ufe. Hiyo ndio aya ya mwisho hiyo, tena aya yenyewe kiboko hiyo, subiri ufe. Na mtu akishakufa sasa ndio inakuwa hatari, hatoki mle, hatoki. Lakini kama ni mtu wa sala, kama ni mtu wa sala, mtu wa mambo mema, wanapokuja Munkar na Nakiri, unajua Mtume sala salama anatuambia hadithi sahihi. Unajua Munkar na Nakiri wanaingilia wapi? Kule tunapomuingizia maiti miguuni ndipo wanapoingilia. Wakiingia tu wanamwambia yule maiti ijlis, kaa, fayajlis, wanakaa. Wakitaka kuja miguuni, kama ni mtu wa sala, ni kichwani swala, swala anambia please stop, huyu mtu alikuwa anaswali, mwacheni. Wakija miguuni wanakuja kuna zaka, wakija kuliani kuna saumu, kushotoni wanakuta kuna sadaka, kuna mambo mema. Mwisho wanamwambia tulia. Yule maiti anawaambia muda wa swala umefika, jua linazama. Kaburini anaonyeshwa jua linazama, ambia niacheni niswali, nataka niswali, anawaambia. Sasa mtu mpaka anakuwa anajiamini kaburini kusali, ina maana huyu ni mwamba. Mpaka wewe Munkar na Nakiri naambia mimi nataka kusali, wewe mwamba, ina maana duniani umetoka umejizatiti na mambo mema. Wanamwambia utasali, tulia, tunakuuliza swali. Huyu mtu alikuwa anatajwa tajwa duniani, huyu unamjua huyu? Atawambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ambia huyu mtu ni mtume wa Mungu, ameleta mema, mimi nimemwamini na nimekufa ninamwamini. Baada ya hapo inaondolewa pazia upande wa miguuni kwake, kwa sababu amekaa. Mnakumbuka maiti anapovishwa sanda Waislamu, si hapa huwa inafungwa kitambaa ile kamba huwa, na wanapumzika ile kamba, wale wanaomzika kawaida si wanaifungua ile kamba, ile kamba huwa inafunguliwa. Hekima yake ni nini? Unapokaa ile sanda inakuja inakaa shingoni hapo, unakuwa live, mnaonana hivi. Sasa atakapokuwa tayari Kwenye swala, kwenye nini yupo vizuri, wanamfungulia nini? Pazia pale. Chwa. Anaambia unaona mjengo wako ule peponi ule pale ndipo utakapokwenda kuishi. Alafu inafungwa hiyo, alafu inafunguliwa pazia nyingine chwa, ambayo unaona ngoma ile moto ule pale, ungekufa vibaya pale ndio ulikwenda kuishi, ungeenda kuishi pale pale. Lile kaburi linapanuliwa mara saba, linapanuliwa mara saba. Anaishi katika maisha mazuri, raha sana, na anaona kila kitu, anatamani arudi, lakini stop, marufuku. Passport ishapigwa muhuri mwekundu wa duniani, hamna kurudi, hamna kurudi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumalizane na Allah tukiwa hai. Ibada, sala, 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 sala. Dunia hii inakwisha, dunia inakwisha, leo kesho inaondoka hiyo. Tumebakiwa na alama kubwa 10 tu ndio zimebaki, basi alama kubwa 10 ndio zimebaki. Na ndio itakuwa darasa ya kesho, Suratul Naziat, kule katika Masjid Qiblatain, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, itakuwa habari ya kiyama kesho. Sasa kuna alama kubwa 10 haijatoka hata moja, lakini alama zote zimeshatoka, zimebakia chache. Alama ya kwanza katika alama za kiyama ni kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana masahaba wengine walipoteza fahamu. Omar aliambia, atakayeniambia Muhammad kafa na uwa, Muhammad hafi. Yale mapenzi yalivyokuwa, akatembea. Kwa sababu Omar alikuwa mwamba, Omar alikuwa mwamba, jamaa amekwenda juu pale mlangoni, kichwa kinagusa Omar. Omar bin Khattab alikuwa mwamba. Ndio maana Mama Aisha anasema kana Umar idha masha asra, Umar alipokuwa akitembea anatembea mwendo wa kasi, unajua mtu anatembea. Wa idha takallama asma, akiongea unajua mwanaume kaongea. Wa idha daraba auja, akikupiga unajua nimepigwa. Umar huyo amekwenda juu. Mwaka 92 93 nasoma Madina, tulikuwa tuna mwalimu wetu anaitwa Tariq Hajjar, amekwenda juu. Unajua mambo ya wanafunzi na walimu, unajua mwalimu anakuwa wakati mwingine kama vile babu, baba. Sasa tukimwona tunamsalimia, na mtu mmoja alikuwa anapenda maingiliano mazuri na wanafunzi. Akifika, ya abnai, wanangu, wanangu, ukimpa mkono kama umeingiza kwenye ndoo kile kiganja. Siku moja ametaja nasaba yake mpaka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema mimi katika wajukuu wa Umar ibn al-Khattab, Tariq Hajjar hafidhahullah, panda juu. Sasa Umar alipoambiwa mtume kafa, akasema nikisikia. Sasa kwa sababu walikuwa wanamjua Umar na ubavu wanao na mkono wanao, masahaba wote kimya. Unajua kila mtu hata ukiwa mbabe unaye anayekuweza. Akaja Abu Bakar Siddiq, sababu alikuwa sehemu nyingine wakati Rasulullah amefariki, kwa sababu Abu Bakar alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Akaja, alipokuja akamwambia Rasulullah amefariki, alikuwa ameshapata habari. Akamwacha Umar bado anatembea pale, ameshavimba pale. Sitaki kusikia, sitaki kusikia Muhammad kafa, hafi, sitaki kusikia. Abubakar alipoingia, akaingia chumbani, akabisha hodi nyumbani kwa mwanaye Aisha, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kishafunikwa, akafunua uso, akaenda akaubusu uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtazama, akajua amekufa, akatoka nje sasa, akamwambia ayuhannas, enyi watu, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, aliyekuwa anafanya ibada kwa ajili ya Muhammad, Muhammad kafa. Wa man kana yaabudu Allah, kabla hajamaliza Umar akadondoka chini ya kazimia, kapoteza fahamu. Sasa ndugu zangu, sala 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 majumbani mwetu, sala watoto zetu, sala wake zetu, sala mume, sala. Ndugu zangu, niwaambieni, ukipata mkeo Ukapata mke anayekwambia baba fulani amka ukaswali alfajiri, anakuamsha, sema alhamdulillah. Utajiri mkubwa, neema kubwa. Yani hiyo umemshukuru Mungu, hata kama kipato chenu ni cha tabu, lakini anakuambia ba fulani, ba fulani, amka usali, muda wa sala huu, adhana Makonde waishaadhini, nimesikia na Idrisa hapo ameadhini. Maanake unajua hizi adhana zinajulikana. Kuna mtu akisikia adhana sema adhana ya Shadhili, adhana ya Makonde hiyo. Mtu akisikia adhana ya Idrisa hiyo, mtu akisikia Manyema. Sasa bana, washaadhini, amka amka amka. Sasa na mke akimpata mume anayemwambia mke wangu sali sali, basi amshukuru Mungu. Mume mmoja akamuoa mwanamke anayesali. Yule mwanamke baada ya miaka mitatu mume hasali, kumbe alikuwa hasali. Siku ile alipokwenda kujionyesha kwa wakwe, washenga nini, amekuja amevaa kanzu. Si unajua tasbihi hizi zimeingia fashion, kuna vijitasbihi vidogo hivi vimeingia hivi, sawa. Kaingia pale, basi wakaona nyumba wamepata mkwe sahaba. Baada ya miaka miwili mitatu kaacha kuswali. Sasa imeletwa kesi, mke hataki kuswali, mume anamuuliza mbona mke wangu hutaki kusali? Akamwambia sababu ya mimi nyumba, kumbe nyumbani nina ibilisi, wewe mwenyewe uswali. Mimi ibilisi? Akamwambia ndio. Ugomvi. Akanambia, nikamwambia ni kweli kuna swali uswali? Akasema ah, shekhe, ni kweli si swali bana, lakini hata kama si swali sifai kumwambia. Asema mimi nimeacha kuswali, na kweli yule mwanamke akaacha kusali. Sema siwezi kuswali, bora tulale kitanda kimoja wote, sio swali tu, maibilisi kitanda kimoja. Sasa huku kuna muumini, huku kuna ibilisi. Tumeelewana jamani? Allah Allah salah, Allah Allah salah. Waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun. Hayya ala salah, huku Allahu akbar, Allahu akbar, huku ashhadu anna Muhammadan rasulullah, huku. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tusali. Uislamu ni sala, na sala inafanana na nguzo za msikiti hizi. Hizi nguzo zikiwa nyang'anyang'a, msikiti huu hata serikali itatupiga marufuku kusali. Kwa hiyo sala ndiyo uti wa mgongo wa imani ya Muislamu. Allah atujalie katika hao. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tutaingia aya.